Mradi ule umefikia 90%. Kwa hiyo tunategemea kwamba mkandarasi anaweza kuondoka muda wote. Miradi yote ya kijamii haijajengwa mpaka leo, thamani ya shilingi bilioni 270. Na hili tunaona ni njama tu, tunapigwa danadana hapa ili baadaye huyu mkandarasi amalize mradi aondoke. Na Watanzania kwa mujibu wa mkataba wana maslahi ya bilioni 270 katika miradi ya kijamii. Hizi nazo ni njama tu. Kwa hiyo hizi nazo hatuwezi kuamini kwamba eti mkandarasi ambaye amesaini mkataba na mkataba ule ukasainiwa kisheria na alitakiwa aanze kukatwa kulingana na fedha ambazo tunamlipa kila siku, tunataka akatwe fedha hizo, alafu mpaka leo hii tunapigwa danadana eti kwamba fedha hizo miradi, hata miradi yenyewe inayotakiwa kujengwa na mradi huo mpaka leo hii hatujaambiwa miradi mingapi ya thamani gani kila mradi, mpaka leo hii mpaka mradi unafika mwisho. Kwa hiyo hili tunaamini kwamba hapa napo tunapigwa danadana ili Watanzania waibiwe fedha zao, na hili jambo hatukubali. Na pia nimemwandikia Mheshimiwa Spika na nimemwandikia mwenyekiti wa kamati ya PAC kuongeza maazimio katika hilo eneo kwamba mkandarasi Arab Contractor akatwe fedha kiasi cha shilingi bilioni 270. Huo ujanja janja unaofanyika sasa hivi hapana. Zile fedha zikatwe, miradi ya wananchi iliyokubaliwa iliyobuniwa ikajengwe yote. Miradi ya wananchi iliyobuniwa na ikakubaliwa kwa kila mmoja yenye thamani ya shilingi bilioni 270 ikajengwe yote. Lakini la pili, kwa sababu ni njama zimefanywa, wa aliyekuwa waziri wa nishati January Makamba na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande na bodi ya TANESCO, hawa wote pamoja na kampuni la Arab Contractor, kwa sababu wamekula njama ya kuibia serikali, wakamatwe na wote wafunguliwe makosa ya uhujumu uchumi wa nchi. Hatuwezi kuruhusu fedha za wananchi masikini kama taifa letu hili, tunaenda kuhangaika huko kutafuta mikopo, alafu fedha tulio nayo inagawanwa tu na watu. Hapana. Swala lingine katika TANESCO hiyo hiyo ni hoja ya TANESCO kushindwa kudai IPTL kiasi cha shilingi milioni 148.4, fedha ambazo ni sawa na bilioni 370. Nilikuwepo wakati fedha za escrow analipwa APTL, nilikuwepo hapa bungeni, zikafanyika njama, tukaambiwa hizo fedha sio fedha za serikali. Mpaka viongozi wakubwa kabisa akatuambia hizo fedha sio za serikali. Matokeo yake fedha zikachukuliwa na APTL. Mwisho wa siku Standard Chartered imekuja juu kutudai fedha hizo, kwamba hizo fedha wanapashwa kulipwa wao. Sasa toka hukumu itolewe Machi mwaka 2021 mpaka leo hii mahakama ya usuluhishi ilitutaka sisi tumlipe Standard Chartered, lakini mahakama kuu ilipo review ikaona kwamba APTL anatakiwa tuipe sisi ili sisi tuipe benki ya Standard Chartered. Lakini mpaka sasa hivi toka mwaka 2020, toka mwaka 2021 mpaka sasa hivi fedha hizo hatujalipwa. Sababu za kutokulipa, mkurugenzi huyu ambayo Habida Singh Seth alikuwa ndani, lakini baadaye aliachiwa na alikuwa ameshafunguliwa makosa tayari ya uhujumu uchumi, baadaye akaachiwa na mpaka aachiwe mpaka sasa hivi hatujui kinachoendelea. Hizi fedha bilioni 370 hazijalipwa mpaka sasa. Na mkaguzi alipoenda kwenda kukagua amekuta hakuna jitihada zozote za Wizara ya Nishati, amekuta hakuna jitihada zozote za TANESCO za kuzidai fedha hizo. Sasa kama unajua we waziri wa serikali ulioapishwa kwa sheria za nchi kwamba kwenda kulinda maslahi ya taifa, unajua mahakama kuu ya nchi hii imeshaagiza yule Harbinder Sethi kampuni lake na kampuni lake la APTL wanatakiwa kulipa. Kwa nini umeshindwa kudai fedha hizo? Una maslahi gani nyuma ya pazia ya hizo fedha? Ni fedha za Watanzania. Huyo mtu ameshindikana vipi kukamatwa? Ameshindikana vipi kuchukuliwa rasilimali zake ili kulipa fedha zinazotakiwa na Watanzania? Kwa hiyo mkaguzi akakuta hakuna kinachoendelea, na sasa hivi nimesoma majibu ya serikali katika yale majibu ya majumuisho, taarifa ya majumuisho ya majibu ya serikali ambayo ina kurasa 1111. Nimesoma hakuna kinachoendelea mpaka sasa hivi, hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara ya Nishati, hakuna jitihada zozote zilizofanywa na Wizara na TANESCO yenyewe. Sasa kutokuchukua hatua wakati sheria inakutaka kuchukua hatua, kutokuwajibika kwenye eneo ambalo unatakiwa kuwajibika ni matumizi mabaya ya ofisi, Ni lazima itakuwa tu kuna kitu ambacho kinachokufanya wewe usichukue hiyo hatua, aidha unanufaika, unapata maslahi binafsi. Na mimi naamini kwamba kitendo cha waziri wa nishati, aliyekuwa waziri wa nishati Januari Makamba na Bwana Chande wana maslahi na hili jambo, ndio maana wameshindwa kuchukua hatua, wameshindwa kutekeleza agizo la mahakama, wameshindwa kutekeleza maslahi ya Watanzania. Leo hii sisi ilipotokea tunadaiwa hela za Symbion bilioni 360 zililipwa siku moja. Lakini leo sisi tunamdai APTL akiwa yuko hapa nchini na aseti zako ziko hapa nchini, tumeshindwa kuzichukua bilioni 370. Naamini kabisa kwamba nimepeleka maombi kwa Mheshimiwa Spika kuomba kuongezea maazimio katika hili eneo kwamba hatua kali za kiutawala na kisheria zichukuliwe hatua kali za kisheria zichukuliwe kwa aliyekuwa waziri wa nishati Januari Makamba, lakini na Bwana Chande na aliyekuwa mkurugenzi wa TANESCO Maharage Chande pamoja na mmiliki wa IPTL Harbinder Singh Sethi. Hawa wote wakamatwe, washtakiwe kwa makosa ya hujumu uchumi, na ifanyike hivyo, na tuhakikishe kwamba zile fedha za Watanzania bilioni 370 zote zimepatikana. Jambo jingine katika hoja za mkaguzi ni hoja ya CAG kuhusu mikopo na deni la serikali. Katika mikopo hii ya serikali, ukisoma jedwali la 17 katika taarifa ya CAG eneo la serikali kuu, ukurasa wa 56, inaeleza kwamba waziri wa fedha Dr. Lameck Mwigulu Nchemba alikopa trilioni 1.285 nje ya bajeti iliyoruhusiwa na bunge bila kibali cha bunge, na hakupata kibali chochote katika kufanya hivyo. Lakini la pili, waziri huyo ameenda kukopa mikopo nje ya nchi, ameleta mikopo hiyo imeenda kupitilizwa kwenye miradi moja kwa moja, na mingine ikawekwa kwenye akaunti ya mfadhili, nyingine ikawekwa kwenye akaunti ya miradi moja kwa moja, jambo ambalo ni kinyume cha utaratibu, kinyume cha katiba, kinyume cha sheria yetu, kwamba fedha zote za umma zinapokusanywa zinawekwa kwenye mfuko mkuu wa serikali, na zinapotoka kwenye mfuko mkuu wa serikali ndio zinaenda kwenye maeneo mengine. Hapa waziri wa fedha amekopa trilioni 2.531. Alipozikopa trilioni 2.531, trilioni hizo akazipeleka moja kwa moja kwenye miradi, akazipeleka moja kwa moja kwenye zingine zikapelekwa kwenye akaunti za wafadhili, zingine zikapelekwa moja kwa moja kwenye miradi. Na sheria yetu inatutaka fedha zote za umma zinapokopwa lazima ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali. Ambazo haziingii kwenye mfuko mkuu wa serikali ni zile zilizotungiwa sheria maalum. Ni zile zilizotungiwa sheria maalum. Zile zote ambazo hazijatungiwa sheria maalum, ambayo wajibu wake ni kuingia kwenye sheria, lazima ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali, zinaingia kwenye mfuko mkuu wa serikali. Waziri huyu amefanya hayo. Sasa unajiuliza, huyu waziri wa fedha anajua sheria lazima fedha ziingie kwenye mfuko mkuu wa serikali, ameenda amezipeleka kwenye miradi moja kwa moja. Alikuwa anataka kukwepa nini? Sheria inamtaka kuingiza kwenye mfuko mkuu wa serikali, yeye amezipeleka nje ya mfuko mkuu wa serikali zaidi ya trilioni 2.531. Kama sio wizi, kama sio ufisadi, kama sio rushwa, ni nini? Lakini la pili, bajeti zote zinaidhinishwa na bunge. Activity zote zilizopangwa zinaidhinishwa na bunge. Tunaamua sisi wabunge hizi activity tutapata fedha ndani ya nchi na zingine tutakopa. Bunge lilishaidhinisha fedha za miradi ya maendeleo na miradi inayoenda kutekelezwa. Waziri unaenda kukopa zaidi ya trilioni 1.2, zaidi ya trilioni 1.285, kwa maana ya trilioni 1 bilioni 285 unaenda kukopa nje ya budget, nje ya kibali cha bunge. Ulikuwa unataka kufanikisha nini? Na ulikopa hizo fedha kuzipeleka wapi? Kama wananchi kupitia bunge lao walisema miradi ni hii na bajeti ikaruhusiwa na mikopo ulioruhusiwa na bunge uliruhusiwa. Hii ulioenda kukopa zaidi ya kibali cha bunge, ulikuwa unakopa kufanikisha miradi gani? Na mambo haya tumeyauliza, hakuna majibu. Na hata mtu mwingine akitaka kusema kwamba mwaka 2021 mwaka 2022 tulipokea fedha za uviko trilioni 1.3, na wakati huo mimi nilikuwa mjumbe wa kamati ya bajeti, zililetwa hizo fedha ndani ya kamati tukalizia kwamba ziongezeke kwenye bajeti kwa sababu zilikuja ikiwa bajeti imeshaongezwa, imeshapita. Rais wetu akasema amepata fedha za uviko Zitakazosaidia kwenye maeneo ambayo tumeumizwa sana na uviko. Tukazipokea hizo fedha, zikaongezwa kwenye bajeti, tukaleta bungeni, bunge likaidhinisha. Lakini hizi trilioni 1.285 au trilioni 1 na bilioni 285 hazikuletwa kwenye kamati, hazikuletwa bungeni. Waziri alipata wapi mamlaka hayo? Sasa sheria zetu zinakataa. Sheria yenyewe ya Government Loans, Grants and Government Loans, Guarantees and Grants Act inakataa utaratibu huo. Sheria ya bajeti inakataa mambo hayo. Sheria za fedha zinakataa mambo hayo. Kwa hiyo haya ni matumizi mabaya ya ofisi na kwa mujibu wa sheria ya kanuni za adhabu ni makosa makubwa kufanya hivyo. Lakini kufanya hivyo maanake huyu ni ufisadi, ni rushwa, ni wizi. Kwa sababu kama ni kwa maslahi ya taifa, hauwezi ukatengeneza jambo ambalo linakinzana na sheria. Na hata kama ukipata jambo ambalo sio la kawaida, si unaenda kwa wenzako, bunge lipo, unaenda kulieleza kupitia kamati, kupitia bunge, unapata kibali, unafanya. Kwa hiyo inaweza katokea kweli mnaweza mkapitisha budget, baadaye akatokea mambo ambayo sio ya kawaida, lazima muitane, muambizane. Kamati iambiwe inayokusimamia na bunge liambiwe linalokusimamia. Waziri alipata wapi mamlaka hayo? Sasa kwa kuwa leo ndio tunaendelea na mjadala wa kupitisha na kuweka maazimio mazito ambayo yataleta heshima kwenye nchi yetu, ambayo yataleta nidhamu kwa watumishi wa umma wote ambao wanapewa nafasi mbalimbali.